Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta na tayari wakiweza kufanikiwa kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Bado tu shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi hawajaweza kuwakabidhi rasmi mabingwa hao wapya ambao tayari wameshaweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga unafahamu kwamba msimu ujao watakuwa wakishiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika, nazungumzia klabu bingwa. Hiyo ni baada ya kuweza kufuzu kama timu ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kuweza kufikisha idadi ya pointi ambazo hakuna mtu ambaye anaweza kuzifikisha. Hivyo basi wakaamua wao kuweza kuenda moja kwa moja klabu bingwa barani Afrika. Sasa Yanga itahitaji kuweza kufanya mabadiliko ya kikosi chao kwa sababu kuna nyota ambao wanawaingiza, anazungumzia nyota wapya ambao wanawasajili. Hivyo kuna nyota ambao watapaswa kuweza kuachia nafasi ili nyota wengine wapya waweze kuja kuchukua nafasi ambayo ipo sasa hivi. Miongoni mwa kocha ambacho amekitangaza kocha Nasreddine Nabi ni kuweza kufanya panga, yani kupitisha panga ili kuweza kusafisha kikosi chake. Kwa kwanza kabisa ameweza kutangaza majina ya wachezaji ambao wengine watatolewa kwa mkopo, wengine wataondoka moja kwa moja. Moja kati ya majina ambayo ameweza kuorozeshwa ni golikipa. Unazungumzia golikipa namba 3 Eliki Johola. Unafahamu kwamba golikipa huyu amekuwa hana nafasi nzuri ndani ya kikosi cha Yanga, ukiweza kushuhudia hajacheza mchezo hata mmoja wa ligi kuu ya Tanzania bara. Alicheza tu Mapinduzi Cup ambapo Yanga iliweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Mtu mwingine unazungumzia huyu ni Yasini Mustafa, beki namba 3, beki wa klabu ya Young African, na yeye Yanga imefikia makubaliano ya kuweza kumwachia kwa sababu kuna ingizo jipya linakuja. Hapa nazungumzia Mutambala, huyu ni beki kutoka kule DRC ya Congo, ni beki namba 3 tena ni wa kushoto. Kwa hiyo Yanga watapaswa kuweza kumwachia kwa sababu katika hiyo namba yupo pia Shomari Kibwana, na yeye pia anaweza kutumika kutumika vizuri kwenye nafasi hiyo. Mtu mwingine unazungumzia Chico Ushindi wa Kubanza, ni miongoni mwa majina ambao Yanga wanafikiria kuweza kumwacha, ingawa Nabi anajiuliza mara mbili kwa sababu ya kiwango cha Chico Ushindi ambacho amekionyesha mwisho wa msimu huu kwenye mechi hizi ambazo amekuwa akipewa nafasi, amekuwa akiendelea kupiga mwingi kweli kweli. Kwa hiyo unaambiwa jina lake liko mguu nje mguu ndani. Mtu mwingine unazungumzia Yakuba Sonyi. Yakuba Sonyi, Yanga wanafikiria kuweza kuachana naye kutokana na majeraha ambayo amekuwa akiendelea kuweza kumweka nje ya uwanja kwa kipindi kirefu, ukiweza kushuhudia msimu huu akiwa amecheza michezo ya awali kabisa, lakini tofauti na hapo hajaonekana katika dimba. Kwa hiyo wanaona wafanye maamuzi ya kufikia mwisho. Mtu mwingine ni Balama Mapinduzi Kipenseli, ameweza kushuhudia baada ya kuweza kupata majeraha na kukaa nje ya dimba kwa muda mrefu. Sasa hivi nafasi yake Yanga wameamua kuweza kumpatia mtu mwingine. Mtu mwingine anazungumzia beki Paul Boxer, beki namba 2 huyu. Yanga wamefikia makubaliano na moja kati ya timu za ligi kuu ya Tanzania bara kuweza kumwachia na yeye kwenda kuangalia maisha yake mengine nje na Young African. Kwa hiyo idadi Watu ambao wengine wanaongezeka ni mtu kama Elitiele Makambo, kwa sababu Makambo wao wanafikia hatua ya kuweza kumwachia kwa sababu wameweza kusajili mtu mwingine. Hapa nazungumzia Lazarus Kambole, huyu pia ni namba 9. Kwa hiyo namba 9 watakuwa wako wengi sasa, na tena ni wa kimataifa, hivyo wanafikiria kuweza kuachana na hapa nazungumzia huyu Makambo. Mtu mwingine unazungumzia kuna uwezekano mkubwa wa Dickson Ambundo kuweza kutolewa kwa mkopo kuelekea moja kati ya timu ambazo zinamuhitaji. Mtu mwingine wanafikiria. Nafikiri kufikia hapo idadi ya watu ambao Yanga wameweza kuorodhesha majina yao tayari imeweza kukamilika, ila tusubiri utaratibu ambapo Yanga wataamua kuchukua nani na nani ambao wataondoka rasmi kabisa kwenye kikosi cha Yanga. Weka maoni yako hapo chini, unadhani Yanga endapo wakifanya maamuzi ya kuachana nyota hawa watakuwa wamefanya maamuzi sahihi, ama unatarajia nyota yupi ambaye ungependa kuweza kumuona akiendelea kubaki kwenye kikosi cha Yanga? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.